Baada ya Abdulhamid Moalini na Omar Nasir wa klabu ya Azam Football Club, hivi sasa ni zamu ya Zoran Maki na wasaidizi wake. Klabu ya Simba Sports Club kupitia ukurasa wake wa Instagram imeweza kutoa taarifa kwa umma inayosomeka hivi: Klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi Zoran Maki. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba ya kocha wa viungo Karim na kocha wa makipa Mohamed. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja. Na alafu chini wakamalizia kwa kuweka Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, imetolewa Septemba 6, 2022. Hiyo ni taarifa kutoka kwa klabu ya Simba Sports Club kuhusiana na kusimamishwa kwa aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Kama utakuwa na lolote juu ya haya ambayo yameendelea sasa hivi kuhusiana na kutimuliwa kwa kocha huyu Zoran Maki, usisite basi kutuandikia katika comment zetu, na pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.